Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, katika aqwal za hikma za Imam Hasan al-Basri radhiallahu anhu anasema: tafaqadi alhalawa fi thalathati ashya, fi lsalah walquran waldhikr, fain wajadta dhalika faamdhi waabshir, wailla fa'lam anna babaka mughlaq faalij fathahu. Anasema Alhasan Al-Basri radhiallahu anhu, anasema tafaqadi alhalawa fi thalathati ashya, fi lsalati walqurani waldhikr, fain wajadta dhalik famdhi waabshir, wailla fa'lam anna babaka mughlaq faalij fathahu. Na maneno haya manake nini? Anasema tafaqadi alhalawa fi thalathati ashya, anatuzindua Imam Hasan al-Basri Allah yarhamuhu wa ghafara lah, kwamba maisha ya duniani haya kama utaka uone raha yake, jua kwamba ni maisha ya udanganyifu, lakini ndani yake Mwenyezi Mungu ametujalia yamo mambo mengi ya matamu kabisa ya kumfanya mtu aone raha katika maisha yake. Anasema tafaqad, tafuta, hangaika, utafute ilipo alhalawa, utamu wa maisha, fi thalathati ashya, katika mambo matatu. Na mambo haya kayataja kwa ufupi tu, fi salati walqurani wadhikr, katika sala na katika Qurani na katika dhikri. Mambo matatu haya, tafuta utamu katika mambo haya matatu. Ina maana kwamba zingatia kila moja katika hili umuhimu wake, na vipi unaweza kuweza kufikia katika ile stage ya kwamba vitu hivi vitatu unavyofanya unaona utamu katika maisha haya. Lau ungelikuwa si mambo haya, basi yale maisha yasingelikuwa na maana kwako. Sio starehe za dunia za udanganyifu, sio matamanio ya nafsi, lakini katika sala, sala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wajuilat qurratu aini fi sala, ikajaliwa kiburudishacho macho chenye kunipa utulivu wa moyo nimejaliwa katika sala. Hakusema kumwambia Bilal haya qimu sala, akatumia maneno arihna biha ya Bilal, tutie katika raha, tuingie tusimame mbele ya Allah, tuombe tunachokitaka, tumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja katika sala, tumwabudu, tumadhimishe, tumtukuze na tusome Qurani yake, maneno yake Allah tuyanasoma. Kama ulivyosema kwamba ukitaka kumsemeza Allah basi ingia katika sala, ukitaka Allah akusemeze wewe soma Qurani. Kwa hivyo mambo haya ndio halawa, utamu wa maisha unayakuta katika mambo haya. Fi sala, huwa unapata kumsemeza Mola wako. Wal Qurani, unaposoma Qurani unamsikia Allah anakuambia nini, anakupa utulivu, unapata moyo wako kushtuka, na kila ukishtuka basi unazidi kuwa nasiha ya imani, qalbun salim, moyo uliotulia. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapiga zinashtuka na kutajwa Allah. Mshtuko wa uzima wa moyo, mshtuko wa kusogeza kwa Mola na kumwogopa na kumpa haki yake ya uungu wake na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Unaposoma maneno yake Qurani, namna gani anakutuliza moyo. Ukisikia watu wa peponi watastarehe starehe gani, ukisikia maghfira zake Mwenyezi Mungu na rehma zake, ukisikia adhabu yake aliyoiandaa kwa watu waovu, inakufanya wewe ujiepushe na maovu. Naam, kama hujaona utamu katika maisha yako katika kusali sala yako, kama alivyomwambia yule mtu aliyetaka kuwa karibu naye peponi, akaambia a'inni bikathrati sujud, Ikiwa unataka kuja kwangu mie katika cheo cha juu peponi, basi ingia katika sala, usujudu sana, usali sana, kwa sababu sala ndio zenye kukuinua wewe na kukujenga kitabia na kukujenga, kukupa thawabu chungu zima ambazo ndio zitakakusaidia huko zikakusevu katika hisabu siku ya siku. Naam. Halafu akasema wadhikr, naam, wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, katika wao Mwenyezi Mungu alioandalia pepo hao watu almuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati walqanitina walqanitati, wametajwa aina 10 nafikiri katika sura Ahzab. Halafu ndani yake akasema wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, wako dhakirina Allah wengi wengi wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, lakini hapa Mwenyezi Mungu anatuambia umuhimu wake iwe kukithirisha katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, mkithirishe. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Kwa hivyo hapa utaona umuhimu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu, tena uwe kwa wingi, yani kila mara ulimi wako usikauke na dhikr, uwe siku zote ratibu na unyevunyevu wa dhikr. Na hapo ndipo utapokuwa unaishi baina yako wewe na Mola wako, na rehma zake zinakukumba katika kila jambo lako katika maisha yako. Naam, wadhakirina Allah kathira dhakirat udhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun. Naam, kwa hivyo hapa tunapomdhukuru Mwenyezi Mungu naye pia anatudhukuru. Kwa hivyo mambo matatu haya ukitizama, ndio dini yote imekusanya hapa, ndio maisha yako yote yamo katika mambo haya matatu ambayo kama utayatekeleza basi wewe unaishi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaishi katika hidayatullah, unaishi katika siratu mustaqim. Kwa hivyo ukiyapata mambo matatu haya, pale ndio utapoona raha yake. Raha ya nini? Raha ya maisha. Akasema fa in wajadta dhalika famdhi wa abshir, ukiyakuta, ukipata utamu katika mambo haya matatu, endelea na maisha yako na hongera, pepo inakusubiri. Wa ila, kama si hivyo, hujaona utamu katika mambo haya, fa'lam anna babaka mughlaq, ujue kwamba mlango wako umefungwa. Faalij fathahu, tafuta kila mbinu, kila njia za kusafisha moyo wako, za kurudi kwa Mola wako, ili uweze kufungua mlango huu utakaokuletea raha ya dunia na akhera. Lazima uhangaike kweli kutaka rehma za Mwenyezi Mungu ili akufungulie uone raha katika mambo haya. Kama huoni raha, unaripua ripua tu katika saa zako, kusoma kwa Qur'ani usome ila baada ya muda mrefu, humdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo tu, unadhukuru wachezaji mpira, unadhukuru waimbaji, unadhukuru watu wasiokuwa na maana, watu wa kupoteza, basi mlango wako umefungika. Jaribu kufungua.